Naam, nite Madema au Dokta Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na faida nyingine nzuri kabisa ya dawa. Hii ni dawa ya nguvu za kiume, ni dawa ya kwenda kuimarisha misuli iliyolegea, uume ambaye hauna uwezo wa kusimama kwa muda mrefu, lakini pia kwa wale ambao unashindwa kwenda kuanzia raundi tatu nne, kuanzia moja mbili tatu nne, huna uwezo wa kwenda raundi hizo na unataka uwe unakwenda, basi hii ni dawa itakwenda kukusaidia, hii itakusaidia kabisa. Lakini pia kuna watu wapo hata ile raundi moja kuitafuta kwao imekuwa ni mtihani, basi hii dawa itakwenda kukusaidia. Ndio maana tunaita heshima ya ndoa. Ili uwe mwanaume kamili ndani ya nyumba yako ni lazima uwe ngangari. Ukiingia kitandani basi kazi kweli iweze kufanyika. Basi hii leo dawa nimeileta kwa wewe ambaye mwenye changamoto hiyo au mwenye shida hiyo, maana imekuwa ni mwendelezo wa masomo yangu kila siku kuleta dawa, lengo na mazumuni kusaidia watu. Hii dawa hata kama umeathirika na maradhi aina mbalimbali, kwa sababu tunakutana na mambo mengi sana, lakini pia tuna maradhi ambayo yanatupelekea sisi kupoteza uhalisia. Unaweza kuwa unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini ukawa unasumbuliwa na presha, kisukari, au chango au tunaita ngili. Nayo pia ni matatizo ambayo yanaweza kusababisha wewe ukashindwa kufanya hilo tendo. Lakini kuna wengine hayo maradhi kabisa hawana, lakini mishipa za uume zimelegea. Sasa hii ni dawa ambayo inakwenda kukurudisha katika ubora, na dawa hii inatakiwa utumie kwenye kunywa kwenye maji moto au supu. Usiweke kwenye chai, usiweke kwenye kahawa, wala usiweke kwenye tangawizi. Hapana, itumie kwenye maji moto na supu tu. Dawa hii itakwenda kukusaidia. Kama ndani mwako kulikuwa kuna ugomvi kidogo, sintofahamu, basi hii dawa itakwenda kukusaidia. Dawa hii unaweza ukaitumia we kijana, hata we mzee, hii dawa inatumika, ni dawa nzuri, itakwenda kukurudishia ubora wako.